من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Naomba kufahamishwa hukumu ya kujengea makaburi, maana nasumbuliwa kweli kweli. Karibu sana.
Makaburi bana hayajengewi wala hayajengwi kwa mujibu wa makatazo ya Bwana Mtume kwa hadithi sahihi iliyopokewa na Jabir bin Abdullah, anasema naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tubna alqubur, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyajengea makaburi.
Ndio. Tayib. Tayib. Sahihi.
Kwa hiyo haya tunayaona si mambo ya Bwana Mtume, haya ni mambo ya uzushi.
Ndio.
Na hasa haya makaburi yanayojengwa hivi sasa, wewe ukienda pale Mabawa wallahi utasikitika. Kuna jikaburi laweza likazuia ardhi ya watu watatu, limejengewa utadhania nyumba, mtu aweza akaishi na wanawe humu ndani, marumaru, gharama, unaona kupakwa rangi, naona na kuandikwa na majina yote yamekatazwa.
Kabisa kabisa. Nyumba. Ndio. Kabisa.
Antuktabul kuburi, kuburi pia yamekatazwa kuandikwa majina ya watu wala nini.
Sahihi.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba wanakusumbua kwa sababu ya mazoea, lakini wakiitaka dini, hii ndio dini.
Ndio. Hayachorwi wala hayajengwi.
Unaona, hii ndio dini.
Ndio.
Sasa mtu alete hoja na dalili, mbona maana ndio hoja hiyo.
Asa.
Mbona kaburi la fulani limejengwa? Sisi bwana hatuna fulani wala alani, mtume wetu Muhammad ndio kiongozi chetu na kiigo chetu, na atakayofanywa bwana mtume baada ya kufa kwake sio hoja.
Naam. Kabisa kabisa.
Unaona, ambayo ni kinyume cha mafunzo yake sio hoja.
Ndio. Ndio.
Naam.
Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من.